Nani jirani yako wewe? Hapa swali hili wanandoa. Je, mwanandoa, nani jirani yako? Hii swala limetokana na Injili ya Luka ambayo inasema hivi: kuna Mfarisayo alimwendea Bwana Yesu akamwambia hivi, hivi amri kuu ni ipi? Yesu akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Alafu yule Mfarisayo akamuuliza Bwana Yesu, jirani yangu ni nani? Yesu akasema, akatoa mfano. Anasema kuna mfanyabiashara mmoja, mtu mmoja alikuwa anasafiri. Wakati anasafiri akakutana na majambazi. Wakamwambia wale majambazi, wakampiga sana, wakamuumiza karibu ya kufa, wakampora kila kitu, wakamwacha hapo, wakaondoka. Akiwa mautiuti, asubuhi alfajiri alipita kuhani. Alipomwona yule mjeruhiwa akamwangalia, akapita pembeni, akaenda hekaluni. Makadi ya desturi ya Wayahudi ni najisi. Alafu anasema akapita Mlawi tena, naye ambaye hekaluni, naye alimwona yule mjeruhi akamwangalia, akapita pembeni, akasema ni najisi, akaenda hekaluni. Kama leo hii kuhani kama paroko na Mlawi kama katekista wanawahi wapi ibada kanisani. Lakini anasema baadaye alipita Msamaria mmoja hivi na punda wake ni mfanyabiashara, alienda safari. Alipofika pale akamkuta yule mjeruhiwa yuko taabani mautiuti, akasimamisha pale punda wake akashuka. Aliposhuka akamchukua yule mjeruhiwa yuko mautiuti, akamweka pembeni, akaanza kumsafisha, akamtibu kwa kutumia divai yake na dawa zingine ambazo kutumia, akamtibu majeraha yake, akamfunga funga, alafu akambeba akampandisha juu ya punda, akampeleka nyumba ya wageni. Akamwambia yule mwenye nyumba wageni kwamba naomba mtunzie mtu huyu, mtibu mtu huyu, chochote ambacho akawapa na hela kama siku hizi kama 2000, kama kitazidi gharama yake, nitakaporudi mtaniambia, nitaongezea. Yule bwana akaondoka. Yesu akamuuliza yule Mfarisayo, hapa jirani yake huyu bwana ni nani? Ni yupi? Akamwambia ni huyu watatu aliyemsaidia ndio jirani yake. Akamwambia na wewe nenda sasa ukafanye vivyo hivyo. Wapenzi katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Huu ndio Ukristo, upendo wa kweli wa kutoka ndani. Kwa hiyo ndoa ni ishara ya ile ndoa ya Mungu na watu wake ambayo Yesu alifunga na kanisa lake, kwa kuona jinsi gani wanadamu tumejeruhiwa na mwovu shetani, tumepotea, tunaangamia. Yesu aliamua kushuka kutoa maisha yake kwa mtindo wowote ule, hata kufa msalabani, ili aweze kutuchukua, kututengeneza, kutuponya, kuturudishia afya yetu, kuwa huru kutoka kwa mwovu shetani. Aliamua kutoa maisha yake, na ndivyo anatuagiza na sisi katika Injili ya Yohana. Anasema hivi, hakuna upendo wa kweli unaozidi ule upendo wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya mwenzake. Sasa ili utoe uhai wako kwa ajili ya mwenzako, tunaangalia yule Mfarisayo alikuwa juu ya punda, aliamua kushuka kumsogelea yule mjeruhiwa, Akamchukua pembeni, akamwangalia majeraha yake, akaanza kumtibu. Tunaona Bwana Yesu ili kutupata sisi aliamua kushuka, akawa tumboni mwa Bikira Maria, akatoa mwili, akawa mwanadamu, akazaliwa mtoto, akaishi kama mtoto, akatoa Mungu wake nao, lakini akatoa binadamu ili aweze kufanana na sisi, ili ajue shida zetu, matatizo yetu, na namna gani aweze kutuongoa kutoka katika hii lindi zito zaidi. Alivumilia yote, akabeba yote mpaka msalabani, ndipo aliposhinda. Sisi tumekuwa huru. Kwa hiyo wanandoa tunapaswa kuwa kioo, Yesu kuwa kioo chetu sisi. Kumbe mwanaume na mwanamke ni marafiki, ni jirani yako. Kwa cha msingi mwanandoa unatakiwa utambue kwanza huyu mwenzi wako wa ndoa ana matatizo gani, kajeruhiwa na nini. Sasa ili kumjua huyu mwenzako lazima ushuke, ufanane naye, uongee naye, utambue shida yake ni nini, amejeruhiwa na nini. Hakuna mwanadamu aliyepona kwa shetani. Shetani ana nguvu kweli kweli. Kwa wanandoa, ndugu zangu wapenzi, kama sakramenti utakatifu, tunahitaji kila mmoja ashuke, afike chini, umuulize mwenzio, kwa mwenzangu una shida gani? Una tatizo gani? Umtafute shida zake, matatizo yake, uweze kumsaidia, uweze kumtibu. Ndivyo mke alivyo. Umtafute mumeo, ana shida gani, ana matatizo gani, uweze kumtibu. Zimefika mahala sasa upate muda wa kuongea na mkeo, kuongea na mkeo kwa mambo ya kawaida. Tumia muda wa kuongea na mkeo. Hivi mheshimiwa, nikuulize swali, katika maisha yako pale nyumbani, ni muda kiasi gani unatumia kuongea na mama huyu na huyo mkeo? Yaani bila topic ya aina yoyote, yaani leisure, mazungumzo leisure, yaani mazungumzo haina malengo yote, yaani kucheka tu, kuongea na mwenzio, unatumia muda kiasi gani?
Ni muda mchache.
Muda mchache kweli kweli. Kwa muda mwingi uko busy, huwezi kujua huyu ana shida gani, ana mawazo gani, nini anacho. Kama nilivyosema jana kwamba mwanamke anapokuja nyumbani anafika na mizigo. Mzigo wa kwanza anaofika nao ni aibu. Mzigo wa pili ni kupendwa. Kwa mwanamke alipozaliwa ni mwanamke mwenye aibu. Sasa mwanaume ukimwoa mwanamke akifika nyumbani, cha kwanza tafuta aibu yake uiondoe aibu yake. Cha pili umtengenezee mazingira ya kupendwa, aone kwamba kweli anapendwa. Sasa kama huna muda wa kuongea naye hata sekunde, wewe mazungumzo zaidi zaidi tu, hela hii hapa ya kula basi tafadhali hivi. Na kingine, ukifika usiku wanataka tendo la ndoa basi, na wengine tendo la ndoa mpaka mzime taa. Humjui mkeo ana jeraha kiasi gani. Kuna watu wengine hapa hata mwili wa mke wake haujui vizuri kwamba yeye akiwa mtoto alikuwa na jipu sehemu fulani, ana kovu sehemu fulani, mtu hajui, wala mume mtu hajui. Sasa hiyo ndio tatizo. Sasa haya ndio yanapelekea mapenzi ya ndoa sasa kushuka siku baada ya siku. Ndivyo tulivyo sisi, mimi na mpenzi wangu Ursula, mimi na mpenzi wangu Ursula huyu, yaani muda mwingi tunakaa kuongea bila topic, TV hatuwashi, tunakula chakula pamoja. Mimi siwezi kula chakula bila huyu, yaani siwatanii. Imefika wakati sasa si chakula hakiteremki bila kuwa na Ursula,
Na mimi sili chakula bila mpenzi wangu. Yaani tukipika chakula mpaka tusubiriane wote, tunakaa pamoja. Uko wapi bwana? Hata kama yuko mbali. Uko wapi? Niko mjini, basi mimi nakusubiri. Anawahi. Tukifika nyumbani tunakaa pamoja, tunakula. Ndivyo tulivyo. Tumsifu Yesu Kristo.
na mimi siwezi kula chakula kwa mtu yoyote duniani Sababu duniani hakuna mwanamke anayeweza kupika chakula kizuri kitamu, chakula mimi kula kitamu kama hiki kama uso. Ina maana kwamba sasa kama sitaweza kula hii chakula cha mwili, maana hata vitu vingine zifanye nini, siwezi kula. Na yeye vile vile.
Na mimi hivi hivi siwezi kula bila mwenzangu, hata hivi hadithi sumu kabisa.
Kwa hiyo sisi kama tulivyo, tuna wakati wa kuongea, yaani muda mwingi story tu, yaani story ni hadithi. Yaani huyu akiwa na hadithi huwa anasubiri mimi nifike kwanza, bali wai kwanza na nini, ngoja upe mchako. Kwa tunafika tunacheka, lakini imefika mahala mtu mke na mume kucheka ni ngumu, yuko radhi kucheka na mtu mwingine yoyote yule, sio mke wake.
Na hasa wanawake wengi wako radhi kuwa na shoga na mtu mwingine, kuongea na kucheka huko na siri zake zote na mwaka huko, lakini sio mume wake, sio ndoa yake.
Na Jumapili kanisani wanakuja mwili wa Kristo, amina. Kwa mfano sasa hivi kuna UWAKA. UWAKA chama cha kitume, WAWATA chama cha kitume, Legio Maria, Moyo Mtakatifu wa Yesu, Sijui Mwamnisi Tanzania, Charismatic, tuko vingi sana katika kanisa. Utashangaa hao UWAKA hawa wanakaa kikao, wanachanga michango ya kusaidia watu maskini, watu wenye shida, wanachanga michango mingi sana. Oh, matendo mema, hasa kipindi cha Kwaresma, kufanya hija, matendo mema ni mazuri. Lakini utashangaa yeye na mke wake hawaongei. Hivi kweli masikini wako nje tu, huyo mkeo sio masikini, kajeruhiwa huyo. Nani jirani yako? Tazama kwanza mkeo ana shida gani? Saa nyingine utakuta mtu mke wake titi moja, atakuwa si matusi. Titi moja liko chini, nyingine liko juu. Kumbe kisha mkasa huyo anasidia, imekatika imekatika, ameunga. Imekatika imeunga. Kwa liko juu, liko chini. Mume hajui, lakini yupo kwenye UWAKA anataka mchango, lakini sasa maskini. Anasema nani jirani yako wa kwanza? Jirani yako nani? Huyo Mungu wako. Utakuta mama huyu wapo kwenye WAWATA wanachanga michango kwa hiyo kusaidia masikini vizuri, wanakwenda hija ni vizuri, lakini mumewe kamnyima ndoa mwezi wa tatu sasa. Sasa unakwenda kusaidia masikini wa nje, mbona mumewe anaumwa ndani, ndoa hapati, mbona humpi? Hizi sadaka hazipokelewi. Ndio maana tunaposoma sasa kitabu cha Walaki, kitabu cha Malaki sura ya 2 aya 13 mpaka 15, Mungu anasema hivi: mnafunika madhabahu kwa sala zenu, kwa machozi zenu, alafu mnauliza mbona Mungu hasikii wala Mungu mbona hapokei? Kwa sababu gani? Kumbe Mungu hapokei, mlifanya makosa kwenye ndoa yenu, kwa mkeo wa ujana, kwa mumeo wa ujana, mlifanya makosa, ndio maana Mungu hapokei. Sasa utakuta mtu sasa anaacha kumhudumia ndoa yake ambayo ndiyo sakramenti, anakimbilia kwenye vyama vya kitume. Vyama ni vizuri sana wapenzi, ni vizuri sana, vinasaidia kuamsha imani. Kumbe vyama vya kitume visaidie hasa kuamsha imani, upendo kwenye sakramenti yako ya ndoa. Kwa mfano, utakuta mtu yupo kwenye kwaya anafanya mazoezi ya kwaya mpaka saa 3 usiku, mke hana habari. Sasa unamuuliza mwenzangu, kwa huo usiku unajifunza nyimbo mpya mpaka usiku. Tambua kwamba wewe ni mtu wa ndoa. Wafanyakazi, ndugu zangu wapenzi, wafanyakazi sasa hivi katika mahala sasa ni waombe kwamba dunia hii inaharibika kwa sababu ya watumishi, wafanyakazi. Serikali wako ndani, mnapoongea mjadiliane, mwangu jamani, pamoja tunafanya maendeleo, lakini usisahau familia. Sababu leo mimi mnastaafu, hizi familia zenu hizi ambazo tunazipea ombi hizi, badala ya kuwa viongozi, je, mnaunda nchi namna gani? Ndio maana leo hii huko Ulaya, hasa mbalimbali, walikuwa busy na maendeleo, busy na kazi. Leo hii familia zina matatizo, jamii ina matatizo, ndio maovu yote leo duniani.
Kutoa mimba, manyuklia, sijui makorona haya, mambo mbali na ukimwi haya. Chanzo ni wapi? Ulaya. Leo hii dawa za kutoa mimba Ulaya. So, wanaotunga sheria na kanuni ni wale jamii iliyotengenezwa na wazazi wao. Leo hii ukienda Ujerumani watoto hakuna, kuna wazee watupu. Leo hii ukienda Ujerumani ukizaa mtoto mmoja unazawadiwa gari, nyumba na kila kitu, sababu sasa nchi inakwisha. Sasa hii masuala Tanzania, sio makini viongozi wa serikali. Mimi ni waombe watu wa ndoa. Kwa mfano sasa hivi kuna sheria Tanzania imetungwa, kwa kweli.